Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo nakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumwongezea mkataba wa miaka miwili mchezaji mtukutu, mchezaji ambaye anakera sana anapokuwa uwanjani, Bernard Morrison, ambapo ifahamike katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia uongozi wa Simba Sports Club uliweza kutoa taarifa kwamba umemsimamisha mchezaji Bernard Morrison kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Sasa taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyo mara baada ya kusimamishwa, baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kuingilia kati sakata hilo na kuona kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha Simba. Ukiangalia kwa sasa Simba wameshashindwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ukiangalia mashabiki pamoja na viongozi wamekata tamaa kutokana na gepu lilivyo kubwa baina ya anayeongoza ligi ambaye ni Yanga Sports Club pamoja na Simba anayekamata nafasi ya pili. Sasa kwa upande mwingine viongozi wa Simba wakaja juu na kuona kwamba mchezaji Bernard Morrison bado ana umuhimu katika kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalie mchezaji Bernard Morrison ndiye mchezaji ambaye wakati Simba ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu basi ni mtukutu Bernard Morrison. Ukiangalia hata mara ya mwisho wanapotolewa na klabu ya soka ya Orlando Pirates katika hatua ya robo finali, basi penati ambayo ilipatikana katika uwanja wa Mkapa, Bernard Morrison ndiye mchezaji ambaye aliweza kuisababisha penati hiyo na kuifanya klabu hiyo kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Orlando Pirates. Sasa kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Simba kupitia kocha Pablo Franco Martini aliweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, bila kusahau mchezaji mwenyewe mtukutu Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare picha ikimwonyesha yeye pamoja na kocha wa klabu ya soka ya Simba Pablo Franco Martini wakiwa katika kantini moja wakipata msosi na vinywaji. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuacha watu woi mdomo wazi ni kuhusiana na Morrison kusaini jezi ya klabu ya Simba na kusaini baadhi ya fomu za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa Morrison mwenyewe anasema kwamba bado ataendelea kubaki Simba, anaipenda sana klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo imemuonyesha upendo wa hali ya juu, ni miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana katika kariera yake ya soka. Kwa hiyo inavyosemekana, mkocha Pablo Franco Martin ambaye bado yupo katika plani za klabu ya soka ya Simba ndiye aliyemshawishi Bernard Morrison aweze kuongeza kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa sasa Morrison amepewa mapumziko ili aweze kutuliza akili yake, atakaporejea uwanjani awe fiti, awe na nguvu. Hata ukiangalia kwa sasa Bernard Morrison mara nyingi anakwenda kuwatembelea wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kambini, na mara kadhaa anashare na sisi maisha yake private kupitia ukurasa wa Instagram. Bernard Morrison anaendelea kusema na kusema kwamba bado anaipenda klabu ya soka ya Simba na bado anaamini ni klabu ambayo inampa mafanikio makubwa, itampa mafanikio makubwa huko mbeleni. Kwa hiyo ndio hivyo, picha zimeweza kusambaa zikimuonyesha Pablo Franco Martini pamoja na Bernard Morrison wakisaini mkataba. Hii ni kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini, ameweza kuvutiwa na uwezo wa kijana huyu kutokea katika nchi ya Ghana. Kwa hiyo msimu ujao Morrison bado ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu miwili tena, kwa sababu bado Simba wanamhitaji, bado Simba wanaona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, akiacha tu mambo yake yale ya nje ya uwanja. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa soka, hebu nenda eneo la comment kwa upande wako, taarifa za Bernard Morrison kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Simba umezipokea vipi? Nenda eneo la comment kwa sababu mchezaji mwenyewe Bernard Morrison ameweza kulithibitisha hilo kupitia Insta story yake, ameweza kushare nas. Ukimwangalia Pablo Franco Martini ameweza kushika makaratasi ya Morrison kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, na yeye mwenyewe Morrison ameweza kulipitisha hilo na kufurahia hilo. Nenda eneo la comment kwa upande wako, kama unamkubali Morrison na unaamini ataendelea kuisaidia klabu ya soka ya Simba, hebu nenda kamshauri neno moja katika eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.